Ni mwandishi wa habari na pia ni kijana wa Tanzania. Kwanza kabisa nimehuzunishwa, lakini nimefurahishwa kidogo na kakaangu Ado kwamba yote haya yote ambayo tunazungumza hapa ni wazi kabisa, naona tunashindwa kwenda direct kwamba chanzo cha kuminywa kwa haki, vyama kukaza, double standard, vyama vya siasa kutofanya mihadhara, vyote ni Rais Magufuli. Hilo liko wazi. Na mimi niseme kwamba kakangu Aidan, na wasiwasi sana kwamba kama ni kweli utafiti ambao tunazungumza leo na ule ambao mmefanya, kama serikali kweli inautilia maanani. Inawezekana tunakaa hapa tunazungumza tu, lakini mwisho wa siku Polepole akaongea pale akatoka, lakini yote ambayo tunazungumza yasifanyiwe kazi yoyote. Kwa mfano mimi nilishahudhuria mwaka uliopita, tumeona kwamba 92% ya Watanzania walikuwa wanataka bunge live, lakini rais anaonekana peke yake tu kwa kutumia tu kodi hizi za wananchi bila utashi wa kuona kwamba je, hawa wananchi ambao pia wanawakilishi bungeni nako waone, lakini yeye anaona peke yake. Sasa mimi nasema hivi, rais ni tatizo wa masuala yote ambayo yapo hapa ambayo tunayazungumza, na yeye hasikilizi watu wengine, anajisikiliza yeye, na ndio maana watu wote ambao wako waandamizi kama ndugu yangu Polepole wanamsikiliza yeye tu, asikilizi wananchi.
Point. Okay.
Hiyo ndio tatizo.
Asante.
Sasa Polepole, swali langu kwamba utuhakikishie kwamba ni kweli kwamba tunazungumza hapa yatafanyiwa kazi, maana tulishazoea tunazungumza, lakini kumbe bosi kule anajisikiza yeye, asikilizi mambo mengine ambayo mbadala kutoka kwa watu wengine wa muhimu.
Asante.
Asante sana.
Asante Sofia. Kule nyuma kule.
Asante. Mimi naitwa Tito Magoti, natokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nimeona pia tatizo lililotuweka hapa tangu tumefanya utafiti, tangu tumeitisha mkutano huu na sisi kutoka huko tulikotoka kuja hapa. Tatizo liko katika kitabu cha Speaking Truth to Power. Tatizo liko katika ukurasa wa 12 kwamba kupoteza umaarufu kwa Rais John Pombe Magufuli ndio tatizo. Amepoteza umaarufu katika nyanja ipi? Ukiangalia kwamba pengine alianza vizuri mwanzoni, katikati ameyumba, lakini sasa hivi ameyumba zaidi. Hili ndio tatizo ambalo limetuweka hapa. Kwamba ni Rais Magufuli.
Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba turudi kwenye misingi. Misingi ipi? Turudi kwenye msingi wa mamlaka ya nchi. Msingi wa mamlaka ya nchi ni upi? Msingi wa mamlaka ya nchi ni wananchi. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo bado ni mbovu, bado haijatupora mamlaka sisi wananchi.
Kwa hiyo
Sisi ndio msingi wa mamlaka ya nchi. Turudishiwe mamlaka ya kuamua mambo yetu. Turudishiwe mamlaka ya kufurahia our civil liberties. Sisi wananchi tuna haki, tuna heshima ya kushiriki katika masuala ya utawala, ya kushiriki katika masuala ya kitaifa yanayotuhusu sisi kama wananchi. Kwa hiyo ninaomba turudi huko. Asante.
Asante sana. Tusikilizwe na tushirikishwe kama wananchi. Mbona mikono inazidi kuongezeka upande huu? Miwili upande huu tena hivi.